Bwana, unaambiwa kupitia ukurasa wa Instagram, NANDY ameweza kutoa taarifa kwa umma ya kwamba ameweza kupoteza pete zake, sio pete yake, pete zake za harusi, hapa akiwa anamaanisha pete ya uchumba pamoja na pete ya ndoa. Sasa ameweza kuandika ujumbe mzito kidogo. Ameweza kusema, wapenzi wangu, nimepoteza pete zangu za ndoa katika mazingira ya kutatanisha. Please, atakayeziona au kama kuna sonara amepelekewa, naomba sana ni check DM. Nitatoa zawadi ya milioni 10. Anasema pete zangu zina memory kubwa sana maishani mwangu. Huo ni ujumbe mzito ambao NANDY ameweza kushare na sisi kupitia mtandao wa Instagram. Ameweza kufunguka mengi zaidi juu ya sakata la kuweza kuibiwa pete zake za harusi. Ukumbukwe NANDY alikuwa ni mtu fulani hivi wa sherehe sherehe, na walikuwa wote na Billnass katika issue ya CCM kule Dodoma. Bwana, unaambiwa alivyorudi nyumbani kwake katika hali ambayo sitofahamu kubwa iliyoweza kutokea, aliweza kujikuta anaamka bila pete zake. Sasa wanakwambia hiyo siku walikuwa kwenye party watu wengi na wao walilala hotelini. Sasa hakujua kama kwenye party ndio walipomuibia ama hotelini. Lakini vile vile akaweza kuposti picha ya mtoto. Mtoto huyo ni ambaye amezaa yeye pamoja na Billnass. Mtoto huyo ni mweupe na ni mzuri kwelikweli, yani amefanana na NANDY mithili ya malaika. Akaweza kusema mtoto huyu ndiyo kumbukumbu pekee niliyobakia nayo kwenye ndoa yangu baada ya pete kuweza kupotea. Kwa yoyote atakayeokota pete hizo atampatia kitita kinono cha milioni 10. Vile vile amefika mbali hadi kumtaka sonara yoyote ambaye atapelekewa pete hiyo kwa lengo la kufanyiwa biashara ama kuweza kuiuza aweze kutoa taarifa. Yoyote atakayetoa taarifa kupeleka pete ama sonara ama mtu mwema ataweza kupata kiasi kikubwa sana cha fedha, nacho kitakuwa sio chini ya milioni 10. Bwana, ninaomba sana uweze kusubscribe channel yako pendwa kabisa hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Ukisubscribe utakuwa umejiunga na familia kubwa kabisa Bongo Complex, na utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanapata habari zetu kwa ufanisi zaidi.